Nilimuuliza Bwana, ni nini ambacho wewe unataka wanao waweze kukipokea kutoka kwako? Nikiwa katika kutafakari, nikaishika Biblia yangu, lakini Bwana akawa anasema na mimi wakati huo, hebu enenda ukaseme na wanangu juu ya neno hili, kipindi cha mpito kwa Mkristo. Hilo ndilo neno nililolipata, kipindi cha mpito kwa Mkristo, kipindi cha mpito kwa Mkristo. Nikiwa katika kuuliza mbele za Bwana, sasa kipindi cha mpito Bwana kwa Mkristo, ndiyo. Lakini akasema ninahitaji niseme na wanangu juu ya habari ya kipindi cha mpito. Nikajua yuko mtu ambaye Mungu amemkusudia. Neno linasema siku zote Mungu anapolituma neno lake haliji bure, lina makusudi na maisha yako. Tunapozungumza habari ya kipindi cha mpito kwa Mkristo, sikiliza, utanielewa. Muda ninao mzuri. Mkristo katika maisha ya kiroho, tangu wakati wa Agano la Kale mpaka wakati huu wa Agano Jipya, Mkristo amekuwa akipitia katika kipindi cha mpito. Amepita katika kipindi cha kuchekechwa, amepita katika kipindi kigumu, kipindi cha kujaribiwa imani yake, kipindi cha kupimwa mzani wa maisha yake ya wokovu. Hiki kipindi cha mpito katika maisha ya Mkristo ama maisha ya wanadamu kinakuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana, kinakuwa ni kipindi ambacho kinaumiza ndani ya moyo, ni kipindi ambacho kinajeruhi maisha ya Mkristo ama maisha ya mwanadamu. Sikiliza, katika maisha ya wokovu, ili uweze kumwona Mungu ni lazima ukubali kupitishwa, lazima upite kwanza, lazima uyapitie majaribu ili uweze kusimama imara. Ni lazima kuna sehemu ambayo unatakiwa upite. Hauwezi kufikia mafanikio kama haujapitia hali ya kujipa moyo na kutokukata tamaa. Hauwezi ukavifikia viwango vizuri vya huduma yako kama haujapitia kipindi cha misukosuko, kipindi cha kusema vibaya na kipindi cha kukataliwa. Kipindi cha mpito kwa Mkristo huwa ni kipindi ambacho maisha ya mwanadamu katika kipindi hicho huwa Huwa ni kipindi cha maumivu sana katika maisha ya mwanadamu. Unapopitishwa katika majaribu mbalimbali, kwenye mapito mbalimbali, huwa ni kipindi ambacho mwanadamu analia. Ni kipindi ambacho unaweza kufika wakati ukasema Mungu amekusahau, kwa sababu unapitia majaribu, ni kwa sababu unapitishwa. Uko kwenye kipindi cha mpito juu ya maisha yako. Hiki kipindi cha mpito ni kipindi ambacho ndugu zako watakusema vibaya. Ni kipindi ambacho walio rafiki zako wa karibu watakujeruhi. Ni kipindi ambacho hata wapendwa wenzako watakujeruhi. Ni kipindi ambacho unatakiwa wewe ukae katika hali ya kuwa na upweke. Kama umeachwa peke yako, ni kama hauna msaada, lakini sio kwamba hauna msaada. Msaada upo, ila ni kwa sababu ni wakati wako, unatakiwa hayo uyapitie kwanza, ili uweze kustahili kwa kazi njema kule mbinguni kwa Baba. Ni lazima ukubali kupitishwa. Mkristo, maisha haya na kipindi hiki ndicho kipindi ambacho watu wanalia na kuomboleza. Ni kipindi ambacho ni kipindi cha kujutia na kusema ni heri nisingelizaliwa kwa haya ninayoyapitia. Hapana, ni bora nisingelizaliwa, ama ni aheri ningelikufa kuliko kuyapitia haya, maana yanakuwa ni mambo magumu. Ukitazama mbele hauoni kutoka, ukitazama nyuma unaona bado ni ziki, ukitazama kulia hauoni, bado kushoto kwako hauoni. Sio kwamba Mungu amekuacha katika kipindi hicho, hapana. Hicho ni kipindi cha mpito. Sikiliza, acha nikueleze kitu kimoja. Moyo wangu kila ninaposoma neno la Mungu huwa nalitafakari sana. Nilikuwa nikizisoma habari za Yusufu. Tumehubiriwa sana juu ya habari za Yusufu, lakini sijui kama uliwahi kutazama kwa undani maisha ya Yusufu na kuishi maumivu aliyoyapitia wakati akiwa katika kile kipindi cha mpito, wakati Bwana anampitisha kumtoa hali ya chini kumpandisha viwango vya juu. Sikiliza, Yusufu alikuwa ni mtoto aliyekuwa akipendwa katika familia ya mzee Yakobo. Alikuwa ni mtu ambaye alipenda kumweleza baba yake ukweli, akieleza juu ya maovu ya ndugu zake waliokuwa wakiyatenda. Lakini baada ya hayo, mzee Yakobo alimpenda sana mwanaye Yusufu, maana moyo wa Yusufu ulikuwa ni moyo ambao umekubali kukaa katika njia iliyo sahihi. Kupendwa kwa Yusufu na baba yake kikawa ni kikwazo kwa ndugu zake. Tangu siku hiyo Yusufu akaanza kupitia wakati mgumu. Alikataliwa na ndugu zake, alichukiwa na ndugu zake, lakini ilikuwa ni wakati wa mpito. Sikiliza Mkristo, sikiliza mwana wa Mungu. Yusufu baada ya kupeleka taarifa kwa baba yake juu ya maovu waliokuwa wakiyatenda ndugu zake kule walipokuwa machungani, aliporudi alimweleza baba juu ya habari ya mambo yote. Yusufu yeye alijua aliyokuwa akiyatenda ni mema. Yeye alitaka ndugu zake wakae katika Wakati siku moja Bwana akautazama moyo wa Yusufu. Bwana akasema na Yusufu juu ya habari ya ndoto, akaweza kueleza ndugu zake. Baada ya ndugu zake kusikia, walichukia. Bado haikutosha, Mungu hakuishia hapo. Wakati tena mwingine Bwana akasema naye, akaona ndugu zake wote wamekuja kumsujudia, wamepiga magoti mbele za Yusufu. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto ya namna gani hii? Ina maana mimi baba yako na mama yako na ndugu zako wote tuje tuiname tukusujudie wewe? Ila mzee Yakobo alikuwa ni mtu mwenye busara, lile neno hakulipulizia, aliliweka moyoni. Ikafika siku moja mzee Yakobo akawa amewaagiza watoto wake kwenda kuchunga kule machungani. Wakawa wameenda kule, lakini kwa sababu hiyo, sikiliza, kipindi cha mpito kinapokuja juu ya maisha yako, unatakiwa uendelee kusimama imara, wala usikate tamaa. Hebu tusome kwanza Mwanzo 37 mstari wa 8, tutazame hii habari kwanza, alafu nitaendelea vizuri. Mwanzo 37 ule mstari wa 8. Nataka tu tuone ambavyo Biblia imezungumza tu kwa huu mstari mmoja juu ya maisha ya Yusufu. 37 mstari wa 8, kitabu cha Mwanzo. Nitasoma. Biblia inasema, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Sikiliza, Bwana anaweza kusema na wewe jambo zuri kwa ajili ya wana wa Mungu, lakini watu watakuchukia kwa sababu tu Mungu amesema nawe juu ya jambo fulani, aidha ni katika familia ama ni ndani ya hekalu la Bwana, lakini watu wakakuona mbaya sana kwa sababu Bwana amesema. Wakakataa kuamini na wakakuona wewe ni mtu ambaye haufai na wala haustahili kusikilizwa, ila isipokuwa ni kutafuta namna ya kuanza kukushusha chini katika vile viwango ulivyo navyo, ni kukurudisha chini ili usiweze kupata nafasi tena. Hata ikitokea wakati Bwana amesema, ukikumbuka jinsi ambavyo ulipeleka ujumbe wakaukataa, moyo wako unazimia, unakata tamaa, unasema Bwana, watu hawa ulionipatia ujumbe kwa ajili yao hawataki kusikia. Ni kwa sababu Bwana anapotuma neno lake ama anaposema na mtu kwa ajili ya watu wake, ndani ya hao watu kuna watu wasiopenda kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema, na kuna watu ambao wanatamani kusikia ambacho Mungu anasema. Sasa imefika wakati Yusufu ameagizwa na baba yake akawatazame ndugu zake kule kondeni walikokuwa wakichunga wale kondoo. Ametembea kule nyikani, maana ulipita muda sana mzee Yakobo hajawaona ndugu zake ama kupata habari ya mifugo kule inaendeleaje, ama taarifa za maendeleo ya watoto wake katika ile kazi ya kulisha mifugo ya baba yao. Ndipo mzee akamtuma mtoto wake wa pekee aliyekuwa akimpenda toka tangu ndani ya moyo wake, akamwambia, enenda ukawatazame ndugu zako, kisha uniletee habari ya mambo yaliyoko kule.
Yusufu anakwenda, lakini imefika wakati kwa mbali ndugu zake walipomtazama Yusufu anakuja, wakasemezana wao kwa wao, huyu ndiye yule bwana ndoto ambaye amekuwa na maono ya kwamba atutawale sisi, sisi tukubali kumsujudia. Wakasema sasa kilichopo hapa, huyu tunatakiwa tuweze kumtoa roho yake ili tuweze kuona mwisho wa ndoto zake utakuwaje. Ndivyo hivyo kipindi cha mpito kinavyokuja katika maisha yako. Wanadamu wanasema mengi sana juu yako, ni kwa sababu unapitia wakati huo. Wengi watasema na watatoa unabii wakisema tulijua hatafika mbali, kwa sababu wengi wanatamani kukuona ukishindwa, sio ukiendelea mbele. Yusufu katika wakati huo alienda kwa amani kwa ndugu zake, lakini kumbe ndugu zake walikuwa wamemwazia mambo mabaya, walitamani kumuua. Ndiyo ikafika wakati kati ya ndugu zake mmoja aitwaye Rubeni akasema, haiwezekani kumuua, ni aheri tukamtupe katika ile shimo kuliko kuyatoa maisha yake. Lakini yule ndugu alitaka amrejeshe mdogo wake kwa baba yake akiwa salama, lakini wale ndugu wengine kina Yuda walikuwa wamekubaliana waweze kuyaondoa maisha yake. Ni kwa sababu huyu mtu alionekana na kitu ndani yake. Unapoonekana una jambo ndani yako la kimungu, ni lazima utapigwa vita vikali, kwa sababu ni Bwana anataka upitie katika kipindi hicho, ili ufikie wakati ambapo wewe utakapoinuliwa utakuja kung'ara katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akatupwa katika lile birika, halikuwa na maji. Ndipo vazi lake wakalichukua, wakamchinja mwanakondoo, lile vazi wakalichota kwenye damu, wakasema, vazi hili tutalirejesha kwa mzee, tutamwambia, je, hili si vazi la mwanao uliyekuwa ukimpenda? Sikiliza, Yusufu anaanza kupitia wakati mgumu akiwa hana hatia yoyote. Anaanza kushutumiwa mambo ambayo yeye hajayatenda, ni kwa sababu ya nia njema iliyokuwa ndani ya moyo wake juu ya maisha ya ndugu zake na juu ya ufalme wa Mungu. Ndivyo jinsi inavyokuwa nia njema iliyoko ndani yako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Yuko adui ambaye anataka aiangamize hiyo nia njema uliyonayo. Shetani amekwisha kuandaa. Wako watu wanaipiga vita huduma yako. Sisi baada ya kutupa mle, ndipo kwa mbali wakawa wanapita Waishmaeli waliokuwa wafanyabiashara. Ndipo Yuda akasema, kuliko kumwaga damu yake ni vyema tukamuuza kwa Waishmaeli kule, aende akapotelee utumwani huko. Huyu kijana wa watu anapitia wakati mgumu, ni wakati ambapo maisha ya mtu huyu yanaonekana ni maisha ya dhiki. Katika kila jambo unalojitahidi kufanya, unaona mambo hayaendi, unaona kushindwa, unaona ugumu, unaona vita mbele yako. Uko kazini kwako, lakini unaona mambo hayaendi. Ndani ya familia yako unaona vita inaendelea kusimama, yaani unapiga magoti unalia mbele za Mungu, lakini unaonekana ni kama haujaomba chochote. Unaona ndivyo mambo yanazidi kuwa magumu, vita inaendelea kusimama, unashindwa kuelewa tatizo ni nini. Nimekosa nini kwa ndugu zangu? Nimekosa nini kwa wapendwa wenzangu? Nimekosa nini kwa watumishi wa Mungu? Maana hata mtumishi wa Mungu pia anaweza kukuumiza akakusababisha ukapita katika kipindi cha Bwana, unashindwa ufanye nini, unabaki kupiga kifua chako na kusema Bwana nikumbuke. Ndivyo Yusufu alivyokuwa na yale maumivu, alitazama, hawa ni ndugu zangu, ni watoto wa baba yangu, lakini kwa nini wananitenda haya? Ndivyo ilivyo hata Wakristo wa leo, ni ndani ya kanisa la Mungu, haijalishi ni mahali gani, lakini sikiliza, tu watoto wa baba mmoja, huyo anaitwa Mungu aliye hai, aketie kule juu mbinguni. Lakini unakuta watoto wa baba mmoja wanaoneana hasira, wanaoneana chuki, yuko tayari hata kuweza kuiangamiza maisha ya mwenzake, maisha ya kiroho, asipige hatua. Unaanza kufanya huduma ya kazi ya Mungu, alafu mtu anakwambia umeingia sehemu fulani, umejiunga na kwaya, taweza hii kwaya hii, uwe na moyo, uwe na moyo. Sisi tunaijua haya, lakini najiuliza kama sisi tunakiri kwamba ni wana wa Mungu, ni kwa nini tuko tayari kuangamiza maisha ya kiroho ya watu wengine? Kama unavyojitetea nafsi yako na uhai wako, hautaki wewe uweze kuangamia, kwa nini utake kumwangamiza ndugu yako? Kabla hujayatazama maisha yako, yatazame ya mwingine kwanza. Hapo ndipo Mungu atakupatia nafasi nzuri katika huduma yako. Kabla hujajikubali wewe, mkubali mwingine anaweza kuliko wewe. Hapo ndipo Mungu atakupandisha. Lakini usiogope, hiki ni kipindi cha mpito. Unapokuwa katika kipindi hiki, Mungu bado yuko na wewe. Yusufu alipelekwa utumwani, akauzwa kwa Potifa aliyekuwa mkuu wa walinzi, mkuu wa maaskari, akawekwa pale akawa mfanyakazi, akiwa mtumwa katika maisha yale. Sikiliza, ni mtu ambaye ndani ya moyo wake hajakosa neno lolote baya, hajatenda ovu lolote. Kuna wakati unaweza ukawa haujakosea jambo lolote, lakini jambo ambalo hujalitenda, usihuzunike. Yesu yupo kwa ajili yako. Usikate tamaa. Sikiliza, usikate tamaa. Yeye yupo, Yesu yupo, anajua unayoyapitia, anajua mateso yako huko katika familia yako, anajua jinsi gani unapitia katika huduma yako. Uko tayari kumtumikia Mungu katika huduma yako, lakini bado kuna watu wanakuwekea vikwazo. Usiwatazame hao, mtazame Yesu pekee. Huyo ndiye pekee awezaye kukusaidia na wala sio wanadamu. Yesu atakusaidia. Yusufu akapelekwa utumwani, ikafika wakati Bwana akamkumbuka. Ndivyo maisha ya Mkristo wakati wa mpito unakuwa. Unaweza ukapitia katika jaribu fulani, ikafika wakati Bwana akawa pamoja na wewe, ukaanza kuona amani, ukaona neema. Ndivyo alivyokubalika Yusufu katika familia ya Potifa, akawekwa akawa mkuu juu ya mambo yote yaliyokuwa katika familia ya Potifa, na Bwana akabariki, akazidisha, akaongeza, kwa maana Bwana alimkubali Yusufu, wala Mungu hakumwacha. Lakini katika hayo ndipo mjaribu akaja tena, aliyekuwa ni mke wa Potifa akataka kumweka Yusufu katika majaribu, lakini kijana wa watu akasema, mimi siwezi nikamtenda Mungu wangu dhambi ya namna hii, maana kama ndugu zangu wameniuza huku nikiwa sina hatia, nimepelekwa utumwani, waliazimia kuniua, lakini nimeletwa utumwani kwa vipande 20 vya fedha. Baada ya kuona mke wa Aliyokuwa akihitaji kutoka kwa Yusufu. Mke wa Potifa akaamua kumweka Yusufu katika hali mbaya. Ndipo Potifa alipokuja anapewa zile habari, Yusufu anatupwa gerezani. Yaani umetoka katika hali ngumu ya mateso, shida, ziki. Baada ya hapo tena kinapita kipindi kingine tena cha kuwa katika hali ya ugumu mwingine tena kwenye kifungo kibaya huko gerezani. Alipitia wakati mgumu, lakini Mungu hakumwacha, aliendelea kusimama naye. Hiki ni kipindi cha mpito katika maisha ya Kristo. Unaposhutumiwa na watu juu ya jambo fulani, wakati moyo wako unakushuhudia ya kwamba haujatenda, usikate tamaa, usiwatazame wanadamu. Macho yako yainue msalabani kule Kristo aliko. Yeye alisema, utakapoinua macho yako na kutazama msalaba, mimi nitakuwa pamoja nawe. Yesu yupo kwa ajili yako. Maisha hayo yamekuwa ni maisha ya mateso. Sikiliza. Baada ya hapo, Yusufu alipoteseka sana, alilia sana na alijuta, alitamani ni aheri pengine asingezaliwa, kwa sababu anapitia wakati mgumu pasipokuwa na hatia. Ilipofika wakati akakutana na baadhi ya watumishi waliokuwa kwa Farao. Mmoja alikuwa ni mkuu wa watu waliokuwa wakimnywesha mfalme, na mwingine alikuwa ni mkuu wa wapishi. Wakaota ndoto siku moja. Yusufu akaja akawaeleza juu ya habari ya zile ndoto, akawafasiria. Lakini sikiliza, huyu mtu mwenye haki, mtu mwenye haki, mtu mwenye haki wa Mungu, ajapopitia katika mateso na misukosuko, Mungu hawezi kumwacha. Maana mtu kama huyo anastahili kuipata taji iliyo nzuri na yenye kupendeza sana katika ufalme wa Mungu, maana amekubali kunyenyekea katika kipindi ambacho ni kigumu, ambacho wengi wanashindwa na wanakata tamaa na kurudi nyuma. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walikuwa katika kipindi kigumu cha mpito kule jangwani, kipindi cha kupungukiwa, cha kukosa chakula, kipindi cha njaa, taabu, magonjwa. Ilifika wakati wakakumbuka vitunguu saumu vya Misri, wanaanza kulia Musa, wewe Musa sio mtu mzuri, wewe ulisema kwamba amesema na wewe. Je, Bwana alisema na wewe utulete kutuangamiza hapa jangwani? Tazama, hamna maji, hamna chakula. Je, hapa kuona makaburi Misri mpaka utulete kutuangamiza mahali hapa? Ni kwa sababu ya kipindi cha mpito, kinakuwa ni kipindi chenye maumivu. Unaweza ukalia Sikiliza, kipindi hiki moyo unalia sana, ni kwa sababu ya mapito unayoyapitia mwana wa Mungu, ni kwa sababu ya taabu unazozipitia. Unaweza ukafika wakati ukaanza kuyakumbuka mambo ya nyuma ambayo yalikwisha kupita, ukasema, mbona wakati ule sikuwa na magumu kiasi hiki? Je, Bwana, huu ndio wokovu? Mbona ninateseka sasa katika wokovu huu? Mbona sasa mimi ninapitia magumu? Wapendwa wenzangu wamenitenga, hawako karibu nami. Kila ninayempelekea shida yangu ananikatalia msaada. Kila ninayemweleza ndiye anayenisema vibaya. Yesu, nifanyeje ili niweze kuyavuka haya? Najua umepitia katika kipindi hicho cha kulia sana, kipindi cha kuteseka, lakini hicho ni kipindi cha mpito tu. Unapitishwa Bwana anakutengeneza, anakuandaa, anakuandaa. Usikate tamaa. Yusufu hakukubali kumwacha Bwana. Vivyo hivyo nawe leo usikubali kumwacha Bwana. Mapito yote unayoyapitia, kamwe usikubali. Mungu atabaki kuwa Mungu tu, hata kama wakati mwingine hautapokea kama unavyotarajia, lakini bado yeye atabaki kuwa Mungu tu. Kuna watu wanawafanya wenzao wanalia. Wapo mshirika mwenzako anaweza akakufanya ukalia, ukatamani hata kuyajutia maisha ya wokovu, akakuweka katika kipindi kibaya, kipindi kigumu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Lakini ilifika wakati Mungu akamkumbuka Yusufu, akampandisha viwango, alimtoa kule utumwani kumfanya kuwa waziri mkuu, akasimama kutawala katika nchi. Pasipo amri ya Yusufu hangekustahili jambo lolote kuendelea katika ufalme wa utawala wa nchi ya Misri wakati huu. Lakini sio Yusufu pekee. Kuna mtu mmoja ninampenda sana naposoma habari zake, anaitwa Ayubu. Ninaposoma kitabu cha Ayubu huwa ninalia, natoa machozi, maana Ayubu amepitia magumu, mateso, mpaka analaani siku yake aliyozaliwa. Ni kwa sababu ya uchungu ulioko ndani ya moyo kwa ajili ya mapito anayoyapitia. Alipitia kipindi kigumu sana, lakini hata waliokuwa wapendwa wenzake walishindwa kumfariji, bali wakawa wanamkandamiza. Ndivyo ilivyo leo. Unaweza ukapitia katika kipindi kigumu, lakini wapendwa wakaja na kusema, ndugu, hapana, umemtenda Mungu dhambi. Sema ni kosa gani ulilotenda hata Bwana kuadhibu kiasi hiki? Enenda ukatubu. Wakati huo ndani ya moyo wako haujakosa neno lolote lililo baya mbele za Mungu, ni kwa sababu tu Bwana ameruhusu upitie wakati huo. Ndugu yako hataelewa, wakati mwingine hata mtumishi anaweza asielewe, wachungaji wanaweza wasielewe wakati huo, washirika wenzako wanaweza wasielewe wakati huo, viongozi wako wanaweza wasiuelewe wakati huo. Ni kwa sababu hicho ni kipindi ambacho Mungu amekupatia. Unapitia kipindi hicho, hata kama unaweza ukawa ni kiongozi, ikafika wakati ukatamani ni aheri uongozi ni utupilie mbali. Kama wana wa Mungu tunafanya hivi, ni aheri nikawa mtu wa kawaida, sitaki tena kuongoza, ninajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini thamani yangu haionekani, bado ninasemwa vibaya, bado ninaonekana ni mbaya. Halo, halo. Kipindi cha mpito katika maisha ya Kristo ni kipindi ambacho kinaumiza sana ndani ya moyo. Lakini niseme kitu kimoja, hapo hapo katika huduma yako usikubali kukata tamaa, usikubali kurudi nyuma. Hapana, tazame Mungu. Ayubu alipitia magumu. Inafika wakati mke wake ambaye pengine alikuwa mtu ambaye angeweza kumfariji, naye akawa mbali naye, akamtenga mume wake, akaanza kusema maneno mabaya. Wanaweza Akasema, Bwana, nilikuwa nikisikia tangu zamani nikielezwa juu ya habari za maisha ya wokovu na habari za mapito na magumu. Oh. Lakini sasa ninayashuhudia kwa macho, ninayaona. Ayubu 42 mstari wa 4 hadi wa 6. Ayubu 42 mstari wa 4 hadi wa 6. Ayubu alizungumza kwa uchungu, maana aliyaona. Alikuwa akisikia tu mpendwa mwenzako anaweza kukuumiza, alikuwa hajui, lakini ilivyotokea Ayubu akashuhudia, akasema oh. Ndiyo maana neno la Mungu likasema, na amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Wewe unayetegemea mwanadamu, Biblia imesema na mtu wa namna hiyo amekwisha kulaaniwa, maana ndani ya moyo wake amemwacha Mungu. Ndio maana Ayubu hakutaka kuweka tumaini lake kwa wanadamu. Hao rafiki zake aliokuwa akila nao na kunywa nao, aliokuwa akizungumza nao, wakishiriki naye pamoja kwenye maombi kanisani, kwenye huduma walikuwa wakiwa pamoja, ibadani wakiwa pamoja, wanafundishana. Hao hao wakaanza kumng'ata visigino, hao hao wakaanza kumsema vibaya. Biblia inasema, sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Hapa ni Ayubu alikuwa akisema na Bwana. Mstari wa 5 anasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Nimeyasikia muda mrefu kwa masikio yangu, lakini sasa ninayaona. Utakapopitia katika kipindi hicho, ndipo utaanza kusema hakika yake, bila Mungu mwanadamu huwezi. Yeye ndiye mfariji wa kweli. Mwanadamu hawezi akakupatia faraja kama faraja ambayo Mungu atakupatia. Tulizo la amani katika maisha ya wanadamu inatoka kwa Mungu pekee. Amani ya moyo inatoka kwa Mungu tu. Furaha ya kweli inatoka kwa Mungu tu. Ayubu akasema, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Wakati huo unaweza ukaomba sana ukalia, maana ni kipindi cha mpito. Mtu anavyoondokewa na mtu wake wa karibu katika maisha huwa ni kipindi cha mpito, kinakuwa ni kipindi cha kulia sana na kumuuliza Bwana, kwa nini? Kwa nini Bwana? Kwa nini Bwana umeniumiza kiasi hiki? Ni kwa sababu umeondokewa na mtu wa karibu. Ni kwa sababu kuna jambo ambalo limeugusa moyo wako. Unalia sana kipindi hicho. Hata wafariji wako unaweza ukaona kama ni waongo tu, unaweza usiwakubali hata kuwaamini, maana wakati huo unahisi ni kama umetengwa, ni kama dunia inakuchukia, ni kama Mungu amekuacha, kwa sababu umepita katika kipindi kibaya kigumu. Ndiyo maana katika kipindi hicho wanadamu wanalia kwa uchungu na machozi yanawatoka wakiumia toka ndani ya mioyo yao, kwa sababu ni kipindi cha maumivu, ni wakati wa mpito. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mpito, anapitia, lazima atalia, ataomboleza, ataumia, lakini Mungu hatamwacha. Itafika wakati Bwana atayasaulisha yale mambo.
Linapotoka jambo hilo linakuja jambo jingine tena. Ayubu ameletewa habari ya mifugo yake imekufa, anaumia, lakini muda sio mrefu tena analetewa habari kijana wake amekufa. Inatoka jambo moja linaingia jingine. Unatoka katika jaribu moja unakwenda jaribu jingine. Unatoka katika hali ya mpito ya huzuni wa kupotelewa na ndugu wa karibu. Baada ya hapo tena kazini kwako unaumizwa, na kazini kwako itapita, linakuja jingine, mpendwa mwenzako anakuumiza, hilo nalo linaweza likapita, likaja jingine, mtumishi wa Mungu akakuumiza, au mtoto wako wa kumzaa mwenyewe akakufanya ukajuta, ukasema ni aheri nisingelikuzaa, ukajutia. Ni kwa sababu unapitia, ndiyo maana unaumia. Ni kwa sababu unapitia katika kipindi hicho, ndiyo maana unasikia kusema maneno machungu na maneno magumu mazito, kama alivyosema Ayubu. Alilia sana. Sikiliza, ninazungumza habari ya kipindi cha mpito, nataka uelewe jambo hili. Ayubu alilia. Ayubu anasema, nilisikia wakinieleza juu ya kumuhusu huyu Mungu, kuhusu maisha ya wokovu, kuhusu mapito na magumu. Sasa ninayaona. Jua kujisimamia wewe mwenyewe, usimtazame mwanadamu, usimtazame mtu wa pembeni yako, jisimamie wewe mwenyewe. Jua ni kwa sababu umepewa kupitia wewe mwenyewe. Uchungu ulionao jirani yako haujui, haujui maumivu ulio nayo juu ya huduma ya Mungu, na wakati unayopitia katika majaribu ya kusemwa vibaya, majaribu ya kunenewa mambo mabaya, majaribu ya kuchukiwa, majaribu ya watu kukuombea ufe, usifanikiwe, usiendelee. Mtu wa karibu yako hawezi akajua jinsi unavyoumia, hawezi akajua jinsi unavyopitia kipindi cha kukatishwa tamaa katika huduma, kipindi cha kukatishwa tamaa juu ya maisha yako. Unaona jambo ambalo Bwana amesema unataka kufanya, lakini unakatishwa tamaa. Mtu mwingine hawezi akayaishi maumivu unayoyasikia wewe. Hayo maumivu yanakuwa ndani yako wewe mwenyewe. Mtu aliyekwisha wahi kupotelewa na mtu wake wa karibu, maumivu hayo anayoyasikia ndivyo jinsi anavyokuwa hata katika wakati wa huduma yake, anapopitia katika mambo ya kusemwa vibaya, ya kukataliwa, mambo ya kuonekana hafai. Ndivyo Ayubu alipitia, akalia sana. Ayubu akajuta, akasema, na siku ile niliyozaliwa ilaaniwe siku hiyo, na katika hesabu isihesabike kabisa. Kuna wakati unafika unasema ni aheri nife kuliko kupitia haya, ni aheri nisingelikuwepo duniani kuliko kupita haya, ni aheri nisingelizaa huyu kuliko kunitesa hivi, ni aheri nisingelikujua wewe mwanaume kwa sababu ya mateso haya, ni aheri nisingelikujua wewe mwanamke kwa sababu ya maumivu haya. Ndiyo jinsi inavyokuwa, ni kipindi cha mpito, moyo unaumia, unalia. Mungu anajua yuko mtu anapita katika kipindi hicho, anaumia sana, lakini Bwana anasema jipe moyo, simama, bado Bwana yuko pamoja na wewe, hajakusahau.
Anakuandaa kwa ajili ya mambo mazuri baadaye. Sikiliza, hawakukata tamaa. Haleluya, hawakukata tamaa. Tuimbe wimbo huu alafu naendelea. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Oh, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Yesu, endelea kumtumaini Bwana. Shika. Oh, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima, milele, milele, hawatatikisika milele. Oh, milele, milele, hawatatikisika milele daima. Bwana akubariki kwa wimbo huo. Sikiliza, Yesu yupo kwa ajili yako. Soma kitabu cha Ayubu 25, Ayubu 19 mstari wa 25 hadi wa 26. Katika mambo yote hayo na magumu yote, Ayubu alilia akasema, baada ya kuyaona hayo yote, Ayubu akasema, Ayubu 19:25 hadi 26. Biblia inasema, akasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Bwana. Alisema nitamwona Bwana. Hakukubali kutikisika ama kukata tamaa. Hao ndio watu waliokuwa wakimtumaini Bwana. Sijui kama wewe unamtumaini Bwana kiasi hiki. Sijui kama wewe unamtumaini Bwana kiasi hiki. Ukiwa katika kipindi cha mpito, mpito kwa Mkristo, usikate tamaa katika mambo yote. Ayubu akasema, ninajua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, yeye yu hai, bado yupo, hatanyamaza juu ya hayo unayoyapitia. Yeye hatanyamaza, yupo katika magumu hayo yote. Utamwona Bwana kama utakata tamaa. Ndio maana Ayubu akasema, lakini katika mateso haya Kadhalika Ayubu hakukata tamaa. Huu mwili ujapoharibika, tujapopitia katika hali mbaya, kwa sababu tunapita duniani, hatudumu milele wanadamu. Kadri siku zinavyozidi kusogea ndivyo tunavyozidi kuisogea siku ile ya hukumu. Siku jinsi zinavyokuwa, tunavyoamuka ndivyo tunavyozidi kukikaribia kifo. Umeandaje maisha yako kwa ajili ya kumpokea yeye? Umeandaje maisha yako katika magumu yako? Unamuona nani? Ayubu anasema ninakuona Mungu. Je, wewe unamuona nani? Unasikia nani anasema? Je, unamsikia ni nani anayezungumza? Ayubu anamsikia Bwana akisema. Yusufu anamwona Bwana akimtokea kutoka gerezani mpaka kuwa waziri mkuu. Je, wewe unamuona nani? Katika hayo unayoyapitia unamuona nani? Hebu mtazame yule Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo yupo kwa ajili yako. Sikiliza, katika hali hii tunayopitia, maisha ya mpito kwa Mkristo. Wana wa Israeli walipitia mpito wakati wanataka kwenda kuipata nchi yao ya ahadi. Walipigwa njiani, walipitia vita, waliteseka kule jangwani mpaka ikafika wakati wanasahau makuu ambayo Mungu amewafanyia. Wanaanza kukumbuka mambo ya nyuma kule Misri, lakini bado inafika wakati kwenda kuimiliki ile nchi ambayo walikuwa wamepewa. Walipigana, walitoa panga kwa ajili ya kwenda kuchukua haki yao, kwa ajili ya kuiteka haki yao. Walipigana kwa ajili ya haki yao, lakini sisi hatuhitaji kupigana tena, maana yeye alimaliza pale msalabani. Haleluya, haleluya, haleluya! Alimaliza pale msalabani Yesu Kristo. Paulo anasema, maana alikuwa katika kipindi cha mpito kati ya watumishi wa Mungu ambao wamepitia wakati mgumu. Paulo ni mmoja wao, ameteseka sana akiwa gerezani. Paulo akasema, ijapo katika maskani hii tunaumia, tunaugua, katika maskani hii ijapoharibika nyumba hii tuliyo nayo, lakini iko nyingine imetayarishwa tayari. Katika yote hiyo ni nyumba ambayo ni maskani iliyoko mbinguni, lakini katika maskani ya dunia hii tunaharibiwa, tunaumia, lakini tunalo jengo lisilofanywa kwa mikono ya wanadamu. Hilo ndilo ambalo kila Mkristo aliyemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataingia, atauvaa ule mwili usiotengenezwa na mwanadamu, mwili usioota makunyanzi, mwili usiougua, mwili usiopitia mapito, mwili usiopitia mateso tena, ule mwili wa utukufu, akiwa mbinguni kwa Baba. Tusome Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, inakwenda kumalizia. Oh, Yesu. Wote wanaomtumaini Bwana wao Bwana atawaweka kuwa imara. Alisema, wote ulionipa sitampoteza hata mmoja wao, labda isipokuwa ni yule mwana wa kuasi.
Hebu tutazame Paulo anasema nini. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Lakini katika hayo yote liko jengo lisilofanywa kwa mikono ya mwanadamu. Hili ni tumaini alilokuwa nalo Paulo katika mapito aliyokuwa nayo. Paulo pamoja na kufanya miujiza mingi, pamoja na kufanya mambo mengi, lakini bado Paulo alikuwa ni mgonjwa katika maisha yake ya kipindi chote cha huduma yake. Na ndio maana ikafika wakati akasema, umenipa mwiba ulionichoma ubavuni mwangu. Paulo alikuwa anateswa na macho tangu siku ile yeye amemtokea, yale macho yake yalipata hitilafu, mpaka ikafika wakati Paulo akasema, nitajisifu kwa udhaifu wangu huu, nitajitukuza kwa udhaifu wangu huu, kwa sababu ninajua iko siku ambayo nitakayovaa lile jengo, ule mwili mpya, sitakuwa katika hali ya mateso haya. Ndipo aliposema hivyo kwamba iko nyumba isiyofanywa kwa mikono ya mtu iliyo ya milele mbinguni. Ndipo Yesu akasema katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3, ukisoma anasema, ili nilipo mimi nanyi muwepo, ili nilipo mimi nanyi muwepo, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya, haleluya. Kipindi cha mpito kwa Mkristo. Lakini kipindi hiki, sikiliza, kipindi cha mpito ni kipindi ambacho hukaa katika maisha ya Mkristo, na kipindi hiki ni kipindi endelevu wala hakina mwisho. Huo ndio ukweli wake. Kipindi cha mpito ni kipindi endelevu katika maisha yako wewe Mkristo. Kaa ukijua hivyo, utatoka katika moja, utatoka hapo, utaingia jingine, utaingia kwenye jingine, kwenye jingine. Hiki kipindi cha mpito kitakoma tu pale Kristo Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake. Hicho ndicho kipindi ambacho kanisa halitapitia katika kipindi cha mateso tena. Ndicho kipindi ambacho Wakristo hawatayapitia mateso tena. Katika kipindi hicho hawataugua tena, hawatakuwa na mtu wa kumsema vibaya, hapatakuwa na mtu wa kukuonea kijicho, hakuna mtu ambaye ataionea wivu taji yako. Kipindi hicho tu ni pale Kristo Yesu anapokuja. Hapo ndipo kipindi cha maisha ya mpito kinakoma katika maisha ya Kristo. Tofauti na hapo watakudanganya tu. Kipindi hiki cha mpito kitaendelea katika maisha ya Kristo mpaka parapanda itakapolia. Hapo ndipo utakapopumzika. Na ndio maana anasema siku ile mtapumzika, siku ile hamtalia tena. Atawafuta machozi, atawafuta machozi, hamtalia tena katika siku hiyo. Ufunuo 7:16 hadi 17, alafu tunasimama. Siku hiyo hautalia tena, maana hapatakuwa na mtu wa kukuumiza tena, hapatakuwa na kipindi cha kupitishwa tena. Hautapitia hayo, hautaumia juu ya huduma yako kwa sababu wanakukatisha tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiki kipindi kinakoma wakati huu tu ambapo alizungumza wazi katika Ufunuo 7, akasema ule mstari wa 16 hadi wa 17 ya kwamba katika kipindi hicho Wakristo wote, watakatifu wote ambao wamepitia katika wakati mgumu na Atakapowachukua walio wake, atakapowachukua watakatifu. Biblia inasema wakati huo hawa watu hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Hicho ndicho kipindi ambapo maisha ya mpito hayatakuwepo tena juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipindi cha mpito kwa Mkristo. Yesu yeye anajua. Naomba tusimame. Mungu anajua